السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام، لقد فاز المتقون. Enyi waumini, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala watu hao wamefaulu. Qulullahu tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika si vinginevyo bali wacha Mungu ni wenye kufaulu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akamjalia yeye kwamba ni kiigizo kwetu sisi, ni sehemu ambayo ya kuakisi itikadi zetu, hivyo hivyo jamii zetu kuakisi zile ahkamu sharia ambazo yeye ameteremshiwa na akazitabiki katika jamii, na hivyo hivyo ni sehemu ya kigezo wa akhlaqi alfadila ambazo yeye alikuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa nyinyi kwa huyu mjumbe wa Allah kuwa ni kiigizo chema. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio amekuwa kioo, yeye ndio amekuwa ni sehemu ya kuiga, na taban kupitia mafundisho ya Qur'an pamoja na sunna zake, kwa maana ya maneno yake na matendo yake yaliyomo ndani ya dawawini sunna, ndani ya vitabu vya hadithi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akisema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kwa hakika mimi nimetumwa ili kutimiza tabia njema. Kumwa kwake kuja kuondoa tabia ovu, kuja kuondoa shirki, kuondoa maasi na kuweka mahala pake at-tauhid wat-taa ila Allah tabaraka wa taala, kuweka tauhidi kumpokesha Allah, na hivyo hivyo taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha, anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, Yale maandalizi na ile kazi aliyepewa, akaambiwa kwamba yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uko juu ya tabia njema mno, wana tabia nzuri mno. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea na kumtakasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio kwamba ametumwa tu alete ujumbe, bali yeye vile vile yuko katika tabia zilizokuwa njema. Na haya aliyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jamii yake aliyoishi ni maarufu fi siratihi, namna gani alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwamba ikijulikana katika jamii hiyo kwamba yeye ni mkweli na vile vile ni mwaminifu. Hii ndio ilikuwa sifa yake katika jamii ya Makka kabla ya bi'thatihi wa ba'dahu, kabla hajapewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baada yake, licha ya upinzani na ukinzani aliokabiliana nao tazama za Makka na Madina, lakini baada ikizungumziwa kuhusu mienendo mema, kuhusu tabia njema alikuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndio kwamba akasema sasa, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi nije nitimize tabia njema, tabia nzuri. Tabia nzuri ndiyo katika Uislamu, kwa maana kwamba sisi tunatakiwa tuige pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam fi naiyati al-akhlaqi, kwamba alikuwa ni mwenye tabia njema yeye mwenyewe, matendo yake hayo kabla hajasema, lakini matendo yake yaliachiria hivyo, kama qala Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kwamba kana khuluquhu alquran. Huyu Mtume sallama yeye mienendo yake, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Unavyoiona Qur'an pale ilipoamrisha kutekeleza jambo fulani, basi yeye alikuwa anatekeleza jambo hilo, na pale Qur'an ilipokataza jambo hilo, basi yeye hakuonekana mtu katika jambo hilo, alikuwa mbali kabisa, alikomeka kabisa, hakuligusa jambo hilo. Huyu ni Bwana Mtume sallam ambaye sisi sasa tumetakiwa tuakisi. Ina maana kwamba sisi inatakiwa tumwige huyu katika upande huu kama tunavyotakiwa tumwige katika pande zile zingine zilizotangulia kuzizungumzia au kuzigusia, kwamba tuangalie miamala yetu, tabia zetu, kila mmoja katika sisi, kwa sababu kila mmoja katika sisi anajijua katika nafsi yake, bali insana ala nafsihi basira, damu anaijua vyema nafsi yake. Je, mienendo yetu baina yetu sisi na majirani zetu ni mienendo ambayo inaakisi mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Majirani zetu katika majumba, majirani zetu katika shughuli za kibiashara, majirani zetu ambao tumepakana katika mashamba, katika mipaka, majirani zetu na jamaa zetu ambao tunafanya kazi pamoja katika ofisi mbalimbali. Je, vile ule usuhuba ambao hali imekuwa tukaa pamoja, je, vile tunavyosuhubiana, tunavyoishi nao, tunaakisi mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hili ni jambo muhimu mno, kwa sababu nyuma ilifahamika kwamba Waislamu wana tabia zilizokuwa njema. Tabia hizo, katika tabia njema, Waislamu walikuwa ni wakweli, kwamba wao wakizungumza wanazungumza ukweli, hata ikiwa ukweli huo utamgharimu yeye dunia yake, hata ikiwa ukweli huo utagharimu yeye maisha yake, lakini yeye siku zote atasimama kueleza ukweli, hata leo ikiwa atasema ukweli labda utamgharimu ndugu yake, lakini kwa sababu ni ukweli, Waislamu walikuwa wanabakia katika ukweli. Mpaka Mtume sallam akasema, almuslim la yakdhib, Muislamu haongopi. Ilikuwa ni jambo la ajabu kumwona Muislamu anaongopa, kwa halipo katika jamii ya salafu na salih, hakuwa na mwenendo huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale mienendo yao, tabia zao ziliakisi moja kwa moja mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa haikufahamika baina yao kwamba kulikuwa na mtu namna hiyo. Kwa na sisi inatakiwa tusifike na tabia hizo, na hivyo hivyo tuwalee watoto wetu na watu wetu katika tabia hizo, ikiwa hiyo tabia ya ukweli katika kila muamala, hata ikiwa muamala huo jambo hilo itakuwa ni dhidi yetu, Lakini tusimame katika ukweli, kwa sababu ndiyo sifa ya Uislamu na ndiyo sifa aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sifa ambayo walipambika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, walipambika na sifa hiyo. Na ndio maana unaona ukisoma tarehe utakuta ile namna dawatul islamia ilivyokuwa inasambaa duniani, ilikuwa inaingia katika hali ya urahisi. Jamii zilikuwa zinakubali dawatul islamia. Kwa nini zinakubali? Wanakubali dawa kwa sababu wale watu wenyewe muonekano wao, jinsi walivyokuwa, licha kwamba ukiwaona mtu anakuwa na jambia lake hapa, ukiona na silaha yake, lakini akiteremka, ikiwa anatembea, unaona kabisa hapana, hawa watu huu mwenendo wao ni watu wa kweli. Watu wakawa yaatanikuna ila alislam, wanaingia katika Uislamu. Tabia za masahaba zilikuwa zinalingania watu kuja katika nini? Kuja katika Uislamu, ambaye mienendo hii, tabia hizi kwetu sisi zimepotea, na sisi sote ni mashahidi, kwa sababu ni watoto wa jamii hii tunazoishi kwa sasa. Ni nini cha kufanya? Ni hivi kunasihiana na kuelekezana na kufundishana kwamba tubadilike, turejee katika zile tamaduni, katika mila za tabia njema ambazo zilikuwepo kabla yetu sisi, walikuwa nazo wale wazee wetu waliotangulia. Ama kuwa katika mienendo ya uongo, watu wakawa katika mienendo kwamba kujiingiza katika mambo yasiyowahusu, ambayo haya yote ni mambo ambayo tabia mbaya. Watu kuwa na mienendo ya bukhli, ya ubakhili, kwamba mtu amekuwa bakhili mpaka yeye anafanya ubakhili watoto wake, anafanya ubakhili nafsi yake. Nimekwenda ubakhili huyu mtu sio kwamba bakhili kwa watu wengine, bali ubakhili ule umefikia sasa, umepea na kukomaa, ikawa bukhli ile inaigusa nafsi yake, ile kula kutoa kitu ile akala yeye mwenyewe kwa nafsi yake, au akatoa pesa yeye mwenyewe kwa nafsi yake, akanywa maji, akanunua maji, anaona kwamba anakuwa amepoteza. Hii ni bukhli ya hali ya juu kabisa, ambayo ni miongoni mwa miamala iliyokuwa ni matendo yaliyokuwa ni mabaya na tabia zilizokuwa mbovu. Tuige kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Thania usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala. Mara ya pili na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujipambe na tabia njema. Tabia njema ni simatul muslim, ni alama ya Muislamu. Katika tabia njema, kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kujiepusha na kuyaacha yale yasiyomhusu, ambapo mambo ni mengi na jamii yetu au dunia kwa ujumla leo taarifa kupatikana kwa urahisi mno, tofauti na zama zilizotangulia. Kitendo cha kuwa na taarifa ambazo zinapatikana kwa urahisi, tutakutana na mengi mno, lakini sisi tuendelee kubakia katika mistari ya mafundisho ya dini yetu. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu, Muislamu kujiepusha na mambo yasiyomuhusu, kujiepusha kuyazungumza hayo au kuyaeneza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayakuhusu. Kama mambo yanahusu wengine, waachie hao wengine. Kama vile ambavyo fulani atakuwa na mambo yake yeye na fulani na ayani wao, kama wao mambo yao haya, wale wengine hayawahusu. Hii ni katika mwenendo na tabia zilizokuwa njema. Hivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufru, kumtukana muislamu mwenzio ni ufasik, na kumpiga huyo muislamu mwenzio ni kufrun. Maana yake kwa kutukana ni katika tabia mbaya.
Tabia hizo hazifai. Haifai kumtukana mkeo, kumtukana mwanao, wala kumtukana yeyote unayemjua na usiyemjua, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ni jambo la haramu, ni katika mienendo na tabia mbaya ambayo Mtume swalla sallam ameelezea kwamba ni fusuqun, ni ufasiq, ni uovu kutukana. Sasa iweje leo jamii zetu watoto wadogo wana matusi kama vile wamehifadhi kama vijana wengine walivyohifadhi Qur'ani? Min aina hadha, wameyapata wapi haya? Mama itakavyokuwa haya wameyapata majumbani mwetu. Ina maana wazazi wa hawa vijana wana mienendo hiyo ya matusi. Kama si wazazi wao, basi majirani wa hawa vijana wana mienendo hiyo. Kama si majirani, basi ni jamii wanakoenda kucheza na kutembea hawa vijana wanasikiliza na kuokota hayo, mwisho na wao wanakuwa ni watu wa matusi. Leo ukiingia kwenye mitandao, ukiingia mitaani, kwenye madaladala, kwenye kadha, unasikia vijana chini ya miaka 20 kwamba anatoa matusi. Mwisho anamuuliza hal anta muslim? Wewe Muislamu? Kwamba wewe Muislamu, lakini min aina hadha, umepata wapi haya? Yeye sasa anakushangaa wewe unayemuuliza, yeye mbona mambo ya kawaida haya? Yaani yule sura yake na muonekano wake anaashiria kwamba wewe ni mtu wa ajabu, mbona hivi ni vitu vya kawaida. Yaani imekwenda matusi matusi mpaka imekuwa kwamba jamii imekuwa kwamba inaona jambo la kawaida. Si hivyo tu, ubaya wake mpaka baadhi ya watu ambao yantasibuna ila al-ilm wa yantasibuna ila da'wa, kwa wanajinasibisha na ilmu au na da'wa al-islamia, nao vile vile wamekuwa ni watu katika maneno yao kuna matusi toka maneno ambayo hata mlevi huenda asitoe maneno kama hayo. Limadha hakadha? Hii ni dalili na alama kwamba ukosefu wa malezi, kuwalea vijana katika tabia njema, kuachana. Hii ni alama ya kuacha mafundisho ya yule ambaye tumewekwa kwetu sisi kwamba ndio kigezo chetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana jamii imefika hivyo. Sasa tukumbuke na tujirekebishe, na hivyo hivyo turekebishe familia zetu na jamii zetu kwa ujumla. Ni jukumu letu sote, sio jukumu la fulani, kwa sababu ni jamii yetu na sote tumo ndani ya jamii hizi. Kwa jambo hili linaenea kwa wote. Basi vile vile katika kurekebisha wote kwa pamoja, shuyukh wal ulama waduat wal muslimina jamia, wote kwa pamoja tunawajibika kurekebisha mienendo yetu sisi wenyewe, kurekebisha mienendo ya vijana wetu na kurekebisha mienendo ya jamii zetu kwa maslahi yetu na maslahi ya familia zetu tukiwa hapa duniani na kesho akhera. Ni kulazimika kurekebisha mienendo miovu, tabia njema, tabia mbaya, kwa sababu si mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ni mwenendo wa uovu ambao unakwenda kinyume na mafundisho yake sallallahu alaihi wasallam, unakwenda kinyume na wale salafu na saleh wema waliotangulia mina sahaba watabi'in wa man tabi'ahum biihsan. Kwa kinyume hawakuwa katika mwenendo huo, bali walikuwa ni watu wazuri, na kila mmoja yale tunasifia na kutoa majina yao kuwapa watoto zetu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu bora, ni watu waliokuwa na mienendo na tabia zilizokuwa bora na njema kabisa. Wakitaluhu kufuru, hivyo hivyo mienendo watu kupigana, hii ni ukafiri, ni kufuru, ni maasiya, kwa ni jambo la haramu, haifai. Na watu waanza maneno, kurushiana maneno na vijembe, kisha huingiana maungoni na kuanza kupigana, kwamba mienendo hii siyo mienendo ya Uislamu, bali inakhalifu, inakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ana kama anavyosema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anasema Bwana Mtume salama, yule ambaye Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah mtukufu yupo na yeye ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa basi na mwingine. Basi anapozungumza faliyakul khairan, na aseme mambo ya kheri, aseme mambo mazuri. Ikiwa imehitajika kwamba lazima useme, hamna namna uzungumze, basi Muislamu anatakiwa useme mambo mazuri. Mazuri hayo kwa katika kurekebisha na kutengeneza dunia yako, katika kurekebisha na kutengeneza uchumi wako, katika kurekebisha na kutengeneza mambo ya jamii yako yaliyokuwa mazuri. Hivyo hivyo useme mambo ambayo au utamke mambo ambayo yatakusaidia wewe, itakusaidia wewe inda Allahi subhana min qira'ati alquran wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam wadhikri, na hivyo hivyo dhikri wadua, na kujiombea dua ni miongoni mwa maneno matamko ya kheri. Ikiwa huwezi haya yote kuyatamka, huwezi kukaa ukasoma Qur'an, uweze basi bora wewe nyamaza, ambao utasalimika kwa kunyamaza, lakini kuliko kuzungumza mambo mabaya ambayo hii ni katika mienendo na tabia mbaya. Tabia njema ni kusema maneno ya kheri ikihitajika kusema, na kama haihitajiki kusema ni kunyamaza. Kwa nini? Ukinyamaza maana kwamba kwanza umejinusuru nafsi yako, umeilinda heshima yako ambayo ni tukufu. Vile vile utakuwa umelinda heshima za Waislamu wenzio ambao ni tukufu. Hivyo hivyo umejiepusha kumwasi Allah tabaraka wa taala, na hivyo hivyo utakuwa wewe umeingia fi mutabati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Umenyamaza kwa ajili ya kutekeleza maelekezo na maagizo na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeingia katika tabia njema kwa kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hili jambo ni jambo kubwa mno katika jamii zetu, ni jambo kubwa. Sasa maduati, walimu na mashekhe ni katika vitu ambavyo vinahitaji kupewa kipaumbele. Ni swala zima la watu kuwa katika tabia njema, kwa kipaumbele kuzungumziwa jambo hili katika zama hizi za utandawazi, mambo yalivyokuwa jamii hizi, jamii za Kiislamu leo hii zinaingiliana na jamii zisizokuwa Waislamu, ima kwa kuishi pamoja katika mji mmoja au nchi moja, ima kwa kupitia vyombo vya mawasiliano. Kwa mtu mwingine anaweza akaingia katika mitandao ya kijamii akaona kwamba yeye akaona mvua labda inanyesha Japan, akahisi ile mvua inanyesha Zanzibar kwa ule ukaribu wa kufuatilia mambo ya Japan. Au akaona mvua inanyesha Amerika, basi akahisi kwamba mvua hii inanyesha hapa ndani ya Zanzibar, kwa ule ukaribu kwa kufuatilia mambo ya watu wa kule, kwa kufuatilia maendeleo au kufuatilia masomo yanayopatikana katika jamii hizo. Hiyo yote inaashiria nini? Ule ukaribu. Sasa kutokana na huu ukaribu huu, manake lazima jamii ya Kiislamu itaathirika kwa namna moja ama nyingine katika zile akhlaki zake, itachanganyika na akhlaki, ima akhlaki za China, ima akhlaki za Kikristo, ima akhlaki za mulhidin, ima akhlaki za wapagani. Sasa hiyo kuchanganyika, ambao kuchanganyika huku utaenda kuathiri tabia za Kiislamu ambazo tumefundishwa na dini yetu, tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jukumu letu sisi ni wakati wote kutokuzembea kuzungumza, wazazi kutokuzembea kuzungumza haya, makaka kutokuzembea kuzungumza haya, walimu maskuli kutokuzembea kuzungumza masala mazima ya tabia njema. Wa ila tusubiri, tukizembea kutokuzungumza haya, maana yake tusubiri sasa huko mitaani atakayotokea. Itafika siku itafika kwamba watu wanatembea tupu mitaani, watakuwa wao hawatosheki, bali watataka vile vile na watu wengine nao lazima nao watembee tupu kama wao, wawe wasio na adabu kama wao. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakuonywa mwanzo. Kwa hivyo kwa hawajaonywa, mwenendo ule na tabia ile ikawaingia, wakadumu nayo. Sasa hawa watu hawa imekuwa nini na nini, wakawalingania watu wengine nao wawe na tabia za kihayawani kama wao. Kwa hiyo kabla ya kufikia huko, sisi ndio tusimame, tuwalinganie, tuwarudishe katika tabia za kibinadamu, tabia za Uislamu. Kwa jukumu hili ile tu sote. Mwisho haya, yakulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. E Allah subhana, tunakuomba watengeneze vijana wetu, wahifadhi watu wazima wetu, walipe kheri wote wema waliotangulia. E Allah, tunakuomba uwahifadhi, muhifadhi kiongozi wetu, rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu, umuhifadhi na umpe bitana tansaliha, umpe wasaidizi waliokuwa wema. Hivyo hivyo muhifadhi rais wa Zanzibar, ndugu yetu, kaka yetu Hussein Mwinyi, umuhifadhi na umpe bitana tansaliha, wahifadhi na makuruhu yote, mabaya yote. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.